Ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye ana wasikilizaji wengi sana katika mtandao wa Spotify, basi unapaswa kumtaja msanii Harmonize. Hapa nazungumzia Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na nchi nyingine ambazo zinaunda Afrika Mashariki. Hapa hatumzungumzii Diamond Platnumz wala Rayvanny, kwani namba zao ni ndogo sana ukilinganisha na namba za msanii Harmonize. Harmonize ana jumla ya wasikilizaji 872,000 huku Rayvanny akiwa na 400,000, Diamond Platnumz akiwa na 860,000. Harmonize amekuwa msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji wengi sana, huku mtandao huo ukimpa ufalme na kuandika hivi: East Africa most listening artist on Spotify. Maana naona mshaanza kuikataa na YouTube yenu.